Kwa jina naitwa Dr. Shelina Wali, ni CEO, Chief Executive Officer Aga Khan Education Service Tanzania. Na furaha kubwa sana leo. Leo wanafunzi, walimu, jamii na majirani tumekutana wote kujifunza kutoka kwa wanafunzi wetu kupitia miradi yao ambayo yametokana na utafiti wao ambao wao wameona ni matatizo ambayo yanazingira jamii ambayo tunaishi naye. Kwa hiyo pamoja na yale aliyoongea mkuu wa shule, mimi natoa wito kwamba tuungane mikono kutatua matatizo ambayo tunayakabilia sisi wenyewe. Kuna ongezo, kila binadamu anaongezea kwenye hayo matatizo. Tukijigundua, tukitafakari kama wanafunzi wetu walivyotufundisha, tutaendelea na tutakuwa pamoja kutafakari na kutatua hayo matatizo. Nilivyokuwa napita kwenye maonyesho ya wanafunzi, kuna vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa siyafahamu. Wametujulisha aina mbalimbali ya kuangalia na kukabiliana na magonjwa wanayaita communicable disease. Tuna matatizo sana, tunahofia non-communicable disease kama pressure, diabetes, lakini communicable diseases vinatokana na vijidudu ambayo tunaendelea kugusa nao, kuishi nao. Miili yetu hayajazoea kama ni vijidudu ambayo ni wa mpya au sio wa kawaida. Kuna mashine mbalimbali ambayo hayana gharama kubwa sana, yanaweza kuwekwa na sisi tutaiangalia kwa makini zaidi kuangalia kwamba tuna mradi wa kuendeleza hizo shuleni pia. Mashine ndogo ndogo ambayo yanaua hayo vijidudu bila kuathiri wanafunzi na afya ya walimu au binadamu ambao wanaizingira. Kuna mashine zingine za kupima na vipimo vinaathiri afya. Ni kitu ambacho sikujua. Wanafunzi wangu ndio wamenifundisha. Pia kufikiria na kuelewa kwamba wanafunzi wetu wanaelewa elimu kiasi ambacho, yani kwa kiwango cha juu mpaka wanaweza wakaelimisha wengine, ni kitu cha furaha sana kwetu sisi na pia kwa jamii. Tunajenga taifa. Wanafunzi wetu wengi sana tunaendelea nao kuanzia shule ya chekechea mpaka sekondari, wanaingia chuo kikuu. Tukiangalia sekta nyingi sana za kiserikali na zile ambazo sio za kiserikali, kuna alumni na wanafunzi ambao wametoka Aga Khan. Kwa hiyo tunaendelea, tunatoa wito tuungane na mashule mengine na jamii ambayo inatuzingira na vinginevyo, tuendelee kujifunza na tuendelee kufundisha. Asanteni sana.
Hizi project kuna namna ya kwamba labda baadaye zinaweza zikaendelezwa kwa ajili sasa ya kutoa suluhisho kwa jamii kubwa kwa ujumla kama funding na kuendeleza kadri wanavyoendelea na masomo.
Sawa, hizi project inategemea project na project. Kuna project ambazo wanaendelea nao kuenda sekondari. Sisi tumetoka kwenye STEM fair siku mbili iliyopita, tulikuwa na STEM fair Aga Khan Mzizima Secondary School, na ilikuwa ni maonyesho ya humo. Kuna wengine waliendeleza project zao sekondari na wengine wakigraduate, mahani, wakimaliza shule wanaenda nazo, wanaingia kwenye hizo fani ambazo wameanza kujifunzia hapa. Kuna project moja ambayo ilituletea mchango kidogo ya maji masafi. Hapo miakani kulikuwa na exhibition, na ndio maana sisi leo Aga Khan School, sio leo lakini miaka 7 sasa, tuna maji masafi yanatoka bombani moja kwa moja. Tumegharamia plant ambayo inasafisha maji kila stage ambayo inaendelea. Kwa hiyo tumepunguza section ya uchafu, danger zote, kwenda kuchota, kupeleka zile chupa ndogo ndogo za plastiki zote hatuna. Yeah. Mradi ulianzia hapa na wanafunzi wetu. Yeah, ikawa imedhaminiwa, tukakubali kama shule na sisi tukaongezea, tukaona sasa shule ndio ina maji masafi.
Sisi tunafanya maonyesho, watoto wetu wa darasa la 6 wanafanya maonyesho ya utafiti wao mdogo ambao wameufanya katika mwaka wao wa mwisho wa elimu ya msingi. Watoto wetu wanafanya curriculum ya PYP ambayo ni Primary Years Program kutoka mtaala wa kimataifa wa International Baccalaureate. Kwa hiyo wanapofikisha mwaka wa 6 Wao hawafanyi mtihani ule wa darasa la saba, badala yake wanafanya utafiti mdogo kuhusu matatizo au misukosuko mbalimbali ambayo inaikumba jamii, ikiwemo umasikini, mabadiliko ya hali ya hewa na kutoa solution au majibu ambayo yanaweza yakasaidia jamii kuondokana na hizo changamoto mbalimbali. Kwa hiyo watoto wetu wana uwezo wa kuunganisha kile wanachojifunza kutoka darasani na kwenye maisha halisi ya Kitanzania au ya kidunia kwa ujumla.
So wakishafanya haya maonyesho, what next?
Wanapofanya haya maonyesho wanayafanya kwa nia mbili. Nia ya kwanza ni kuonyesha wamegundua nini katika utafiti wao, lakini pia kuweza kushirikisha jamii kuweza kujua ni majukumu gani wanaweza wakayachukua ili kuweza kubadilisha dunia. Kwa mfano, kwenye swala la mabadiliko ya hali ya hewa, tunafahamu kabisa sasa hivi dunia inakumbwa na hilo tatizo, na tunashauriwa wote tusikate miti, tuhakikishe kwamba tunajaribu kupunguza matumizi ya magari na kuondoa uchafuzi wa hali ya hewa. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo ambavyo watoto wanatumia kuelimisha jamii. Na ndio maana tunawakaribisha watu wa jamii pamoja na nyinyi waandishi wa habari ili waweze kuwasaidia jamii nyingine kuelewa kwamba katika changamoto tulizonazo tunaweza tukazitatua. Kwa mfano, swala la ajali za barabarani. Tunajua kwamba kwa nchi yetu Tanzania ajali za barabarani ni tatizo kubwa ambalo sasa hivi limekuwa halina msimu. Wakati wote tunaona kwamba kuna ajali za barabarani. Kwa hiyo watoto katika umri wao huu mdogo wameliona hilo kama ni tatizo na wameamua kuchukua hatua, kufanya utafiti ni kitu gani ambacho kinasababisha ajali za barabarani na kuishauri jamii, je, inaweza ikachukua hatua gani ili tuweze kuondokana na ajali za barabarani. Tumeamua kuwashirikisha wazazi na sio wazazi tu, pia jamii kwa ujumla, kwa sababu haya matatizo ni sehemu ya maisha ya kila siku ya jamii. Hayawakuti watoto wa familia zetu tu, lakini pia yanaikuta dunia nzima. Kwa hiyo jamii ni pamoja na wazazi na jamii nje ya shule ambayo inakutana na matatizo kama hayo. Kwa hiyo hii elimu ni kwa ajili ya watu wote. Wanatakiwa kuelewa kwamba vitendo vyetu sisi kama binadamu tunavyovifanya vinaweza kusababisha madhara kwa maisha yetu ya kila siku.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.